Pengine na wewe ni miongoni mwa watu wanaojiuliza nini kimemkuta Bwana Benson Shila mwenye umri wa miaka 31 ambaye alionekana hivi karibuni kwenye tukio ambalo limesambaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikionyesha video ya kijana huyo akiwa anahatarisha maisha yake yeye pamoja na mtoto kwa kujirusha kwenye korongo la maji maeneo ya Morogoro, Kihonda mkoani humo. Benson Shila mwenye umri wa miaka 31 alifanya tukio hilo akiwa na mtoto wake mdogo na wakiwa utupu kabisa, tukio ambalo liliwashangaza watu wengi kutaka kujua nini ambacho kimemsibu hasa. Sasa mke wake amezungumza na kusema kuwa mume wake alianza kubadilika Novemba 29 mwaka huu na alikuwa akizungumza mambo yasiyoeleweka kuhusu ufalme wa mbingu. Mama huyo aliyefahamika kwa jina la Mary alisema kuwa haelewi mume wake amekumbwa na kitu gani na kuongeza kuwa siku ya tukio alitoka na mtoto na alidai kuwa anakwenda kuogelea na baadaye akapata taarifa za mume wake kuwa chini ya ulinzi kwa tukio la kuhatarisha maisha yake pamoja na mtoto. Alisema kabla ya tukio hilo mume wake alikuwa mtu mzuri na aliyejali familia na baba ambaye alikuwa hana tatizo kabisa na pia hakuwa na ugomvi baina yao. Namnukuu, mpaka sasa nipo katika mshangao, sielewi nini kimemtokea, alisema mama huyo. Mary pia aliongeza kuwa alipomuuliza mwanaye kuhusiana na tukio hilo, mwanaye alisema kuwa walienda kuogelea, lakini baadaye baba yake alianza kukatakata mabomba na baadaye akawaona askari. Sasa tukio hili limewashangaza watu wengi sana na kuhusisha na kijana huyu pengine akawa labda na matatizo ya akili na matatizo mengine kama hayo, kuchizika na vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha mtu akawa anafanya mambo kwa kuto kutumia akili yake ya kawaida. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa tukio hilo limetokea Desemba 19 mwaka huu majira ya saa 12 jioni kwenye maporomoko ya maji eneo la Mlimani Nguzo Campsite. Baba na mtoto wake walikutwa wakiwa uchi wa mnyama na huku mtuhumiwa akiwa na panga na msumeno. Alimtaja mtoto aliyekuwa pamoja na mtuhumiwa huyo kuwa ni Goodson Bernard mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi katika shule ya awali ya Ebeneza. Na kwa mujibu wa kamanda huyo wa polisi, taarifa za tukio hilo ziliwafikia kutoka kwa raia wema, na baada ya hapo askari waliokuwa doria walifika eneo la tukio na kumkuta mtuhumiwa akiwa uchi huku akiwa amembeba mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7 ambaye naye alikuwa uchi, wakiwa wamesimama katikati ya maji ambayo yalikuwa yanakwenda kasi. Na mnukuu, baada ya askari kufika na kumtaka atoke katika mazingira hayo hatarishi ya maji, alikaidi na kuanza kuzungumza maneno yasiyoeleweka huku akiendelea kusogelea katika kina kirefu cha maji pamoja na mtoto wake na baadaye kujirusha kwenye maporomoko ya maji. Askari wakaona mtu huyo alidhamiria kuhatarisha maisha yake na mtoto aliyembeba, hivyo askari wao walijitosa kwenye maji na kumuokoa mtuhumiwa na mtoto wake. Bado askari wanaendelea na uchunguzi wa kubaini nini ambacho kimemsababisha mtuhumiwa huyo Bwana Benson Shila mwenye umri wa miaka 31 kufikia maamuzi hayo ya kuhatarisha maisha yake yeye pamoja na mtoto wake, na pengine watakuja na majibu mazuri. Sasa sisi kama Daily News Digital pia tutakuletea taarifa hiyo moja kwa moja ambapo itakuwa imetufikia na tutakuletea taarifa hiyo kwa uzuri kweli kweli. Mimi ni Tagato James Tagato, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii ambapo huko pia tunakuwekea taarifa za papo kwa hapo ambazo zinakuwa zimetufikia katika dawati letu la taarifa.